Nahitaji uniambie kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na Amina.
Mbona sikuelewi?
Sikiza kwambie, sidhani kama utaelewa katika hiyo tabia yako fisadi wewe. Hivi unajua kama unachokifanya kuwa ni kizuri sana zaidi.
Yaani kaa kwanza. Kaa kwanza maana sikuelewi, naona kutoka tu huko unafika sijui nini.
Sikiza nikwambie tena. Endapo utaendelea na tabia yako ama zako ama zangu.
Kidole hicho, kidole hicho, kidole hicho. Sasa
Lakini brother, hivi utaacha nini tabia yako ya kiujinga tu?
nazungumzia jumla na maanisha nini?
Hivi ni kama ushakuwa mtu mzima.
Sijakuelewa mpaka sasa.
Niambie kisa na maana cha kumwandikia mke wangu message na kumwambia mkutane hotelini.
Sasa kwani ukiambia kutana hotelini kuna nini?
Brother, kule kanisani, kule msikitini.
Ehe. Sasa ningeambia je nyumbani? Niko peke yangu. Ndio ungeona sawa. Ni sasa nisingeambia je nyumbani. Bi maana kama niambia tu ndio hotelini, kuna mazungumzo tunaweza kuzungumza na hoteli ni kubwa. Na hoteli ina mashambre. Sasa hujui kama ni hotelini tutaingia mshambre hapo tutakuwa tuko nje, wala kulipuka tu hotelini. Njoo ungefanya uchunguzi.
Tambua kitu kimoja. Na vya watu na vyake uliwa.
Nisikilize. Nisikilize, sawa, mimi nimekuelewa. Mimi ni nani kwako?
Hata kama uko kakaangu, shemeji yako.
Yule ni nani kwangu? Kwa hiyo unafika mbali.
Mimi sijafika mbali. Brother, nakurudia tena, mimi sijafika mbali.
Unataka ujue?
Kati ya wewe na mke wangu, mahusiano gani ambayo kati yenu?
Unataka ujue?
Nataka nijue.
Kwa kuwa sasa bado una hasira. Hata nikufahamishe aje hutonielewa, mimi nitakutafuta kwa muda wangu.
Sikiza nikwambie. Na endapo utaendelea na hivyo basi usinitafute katika maisha yako.